Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu naitwa Dr. Abdulkarim Mambo Saleh. Hapa napendelea tuongee kuhusu ugonjwa wa stroke na pressure. Stroke na pressure ni kwamba tuna dawa asili inaweza kutibia mtu ambaye kwamba ana tatizo la stroke. Mtu akipata pressure kwa muda mrefu inamletea mtu stroke. Na stroke kwa Kiswahili ni kipigo, ambayo kwamba ukienda hospitalini kiutaalamu kuna aina mbili ya stroke. Ya kwanza ni ischemic stroke, alafu ya pili ni hemorrhagic stroke. Mtu akipatwa na tatizo la pressure au stroke au kupata matatizo ya shinikizo ya damu ambayo kwamba ndio pressure hiyo hiyo, au mtu ana wingi wa cholesterol, anaweza kutumia dawa yetu hii ambayo kwamba inaitwa Stroke and Pressure. Ni dawa ambayo kama akitumia hali kama hiyo ya pressure kupanda au kushuka inaweza kukaa sawa. Lakini pia ujue kwamba ikiwa mtu ni mgonjwa ni vizuri kwanza aende hospitalini akapime. Baada ya kupima anaweza kupewa ushauri kama ni dawa ama kitu gani, kwa sababu watu wengine pressure inakuwa ni ima ni ugonjwa unapata dawa, lakini mtu mwingine inakuwa ni kwa sababu ya matatizo fulani. Kwa mfano, mtu alikuwa ni mtu tajiri, ghafla kapata hasara biashara, au mtu kapata msiba, kafiwa na mtu anayempenda. Mtu kama huyu ikiwa mpata msiba au matatizo akapata pressure, basi dawa kubwa inakuwa ni kupewa nasaha na ushauri ili pressure ikae vizuri, na hiyo hali ya stroke akitumia dawa itaweza kukaa vizuri. Ndugu yenu Abdulkarim Mambo Saleh, ukitaka dawa zetu hizi unaweza kuwasiliana sisi kupitia namba ya simu 0787 11 19 90, 0787 111 990. Namba hiyo hiyo unaweza kutupata kupitia njia ya WhatsApp. Na ikiwa kwa upande wa Kenya kuna agent tukule ambaye kwamba ukiwasiliana naye anaweza kupa dawa. Namba zake za simu ambayo kama namba hiyo hiyo ndio WhatsApp ni 07 na 0719154104, ambapo kwamba narudi tena ni +254 71 91 54 104. Huyo agent ukimpigia namba hiyo au ukasema kupitia njia ya WhatsApp unaweza ukapata dawa zetu. Naam.
Hii ni Annisaa TV.